Efasi ya bereyike.
Kusema mwache fujo, mnyamaze, mnyamaze, musikie. Sawa, wakurudie nyuma warudie, mwache fujo, mchunge mama abambie neno ya mzuri.
Jambe.
Sawa, mnyamaze basi,
Kamba ilikuwa pale shenda wapi?
mnyamaze basi.
Kwa jina ya gouverneur wetu wa province General Major Chirimwami Nkuba Peter mwenye alikuja kuwasalimia leo na kuwapatia mkono ya pole. Tunakuja hapa leo kwa sababu ya kuwaasiste na kitu kidogo, kwa sababu tunajua ya kwamba depuis vita ilikuwa makali ya muyapata assistance, na kwa leo kidogo yetu nabaletea, mutashikaza kila mtu apate kidogo kidogo, haiko vile. Tuliweza kuongea na wapresidenti wenu na tuko deja na maliste zenu nyie bote. Mwenye hatapata kitu leo mujue kama tuko na zile maliste, na mwenye hatapata kidogo asime mwengine, haiko vile. Najua ya kwamba ima siku shida ziko mingi, tulibaletea bunga kidogo, maragi, mafuta, mchele na chumvi kidogo, lakini tunajua ya kwamba ni gouvernement provincial yenyewe nawaletea kwanza ile kitu kidogo. Ya muhimu ilikuwa kwanza kufika hapa tuangalie namna gani mnaishi, na tutaweza kuambia watu wengine tuangalie namna gani watakuja kuwasaidia, haiko vile. Ndio maana nabaomba mkwe bataratibu sana kwa hii kazi tutafanya leo, itaacha na sisi tunawatumikia tena zaidi. Hivi tunatafuta anza distribution, kila mtu mimi nawaza mwenye iko hapa ni mwe baliita. Mnapasha kwa mko kumaliste, tutaita umoya kwa umoya na tutaservire njo mamenage. Tukisha servire menage, munatoka munaenda gabulia kule mbali kidogo, kwa sababu murahisishe kazi hapa, haiko vile. Hivi tena tunaendelea kuwapatia mkono ya pole na tunawaza kama tutakuwa tu pamoja. Asante sana. Sema gisi mko kumusari munayuana vitu mimi nataka wapatia remise wanataka symbolique, kisha munaenda nje murudie kumistari,
Murudie kumistari tena, inafaa.
munagabulana, haiko vile. Kamata hivi nyema kule mungoe kwanza. Hapa kuko manguo za watoto. Sasa wanani watanyangula hapa? Nyangula
Leta na vile vingine.
biche.
Bana, hakuna kukimbia. Mama. Question ya Bweremana.
Ministre wetu wa enseignement.
Hapa ni Bweremana ku masomo ya Kashenda, ni kwa sababu sawa gisi munajua vita imekuwa makali huku ngambo ya Masisi na population imeweza kukimbia mavilaje mbalimbali, Mashasha, Makashenda, ngambo zozote. Na hapa kwa leo wanakuwa hapa ku masomo wengi hapa wenye tunakuwa nao ni wamama, watoto wamekimbia vita ya M23. Lakini sawa gisi munaona wanaishi mu maconditions zenye ziko ngufu sana, kwa sababu na kupata hema bâche inakuwa nguvu kabisa, na ndio maana munaona wanakamata hivi vipande vya migomba wakitia kwenye manyumba zao, waangalie kama wanaweza kulala. Lakini mvua ikinyesha wanakuwa wakilobana tu, inakuwa nguvu sana kuishi katika hizi hali. Sawa gisi munaona tunakuwa na watoto wengi wenye wamegonjwa, tunakuwa na wamama wa baba wenye nao wanagonjwa, hakuna chakula, hakuna mavazi, hakuna soin. Ndio maana munaona watoto wengi matumbo zimevimba, vichwa inaharibika, inakuwa hali nguvu sana zaidi.
Kitu gani kinahitajika sasa?
Kitu yenye inahitajika ni kuangalia namna gani wataweza pata kwanza mabâches ya kutia ya kujenga kwanza maabris waweze kuishi mu maconditions zenye ziko mzuri kidogo. Wanakuwa na besoin ya maji, wanakuwa na besoin ya matoilette, wanakuwa pia na besoin ya chakula, kwa sababu watoto wengi wakati wanakuwa malnutris inaacha pia tunaenregistrer madécès za mingi. Sasa hii inalomba kabisa gouvernement yetu ya intervenir na bapartenaire pia. Gisi munaona hao watoto hawakuenda shule hii mwaka na wengine wamekuwa kwenye shule, lakini wakati vita imekuwa makali walikuwa obligés kustopper, wakakimbia kwanza na wanakuwa hapa bila kwenda shuleni. Bébé qui porte d'autres enfants au dos. Vous voyez, c'est vraiment très difficile. La maman est partie chercher, je crois, quelque chose à manger. Uko na miaka ngapi? Hauye miaka yako? Uko na 5 ans? 5 ans. Na wewe? Uko na miaka ngapi? Uko na miaka 9. Na mloko wako? Iko na mwezi 8. Bon, les enfants ne savent même plus leurs âges, hein. Mais ce sont des enfants qui portent d'autres enfants au dos, en attendant que les parents reviennent après avoir cherché quelque chose à mettre sous la dent. Et je sais que parmi ces enfants, il y a des enfants orphelins qui n'ont plus de père ni de mère, qui n'ont plus de père ni de mère. Et tout ça, ce sont les méfaits de la guerre. Nous aurons beaucoup d'enfants orphelins, des enfants abandonnés à leur triste sort. Et c'est l'avenir de tout un pays. Munatembea kama mwa matope? Ah. Msimi atapita hapa. Wewe unaweza nini? Sinanyi mnapita hapa. Na mimi nipite? Eh. Na vile atapita.
Avance mbele. Niko na besoin image. Niko na besoin sura. Niko na besoin ni
Pita kule.
We mupane njia kwanza.
Tenda. Tenda.
Wezaninga.
maliza tu.
Mchanga Sauli.
Ni sawa kaka? Uko bien? Kwa sukula chungu kwa fani. Uko na kula? Kwa fani.
Bro, jongea nyuma kidogo.
Uko na bipitula?
Kwa jongea.
Mama alienda. Alienda kusanga. Busamba.
Kushamba,
Shamba.
Ah, mushamba.
kushamba.
Eh? Mbona mikono yako inachafuka sana? Unatoka wapi? Ulikuwa unasukula? Ni hatari. Et ici aussi, nous pouvons avoir combien de déplacés?
Ici, là, nous avons 1300 ménages.
1300.
Ménages, oui.
Beaucoup d'abris sont
Ils sont descendus par là.
C'est le même système.
Ils sont descendus pour aller, oui, ils sont descendus. On les avait déjà tous enregistrés. Oui.
Kufika hapa itakuwa.